Malezi ya watoto yanahitaji uangalizi na ufuatiliaji, huku wazazi wakihimizwa kuwa makini na kufuatilia watoto wao kwa kuwawekea ratiba wakiwa nyumbani ili kupunguza muda mwingi wa kucheza wakiwa mbali na kuepusha kuzurika. Wadau na wazazi wanaeleza moja ya kisa kutokea mkoa wa Iringa ikihusisha mtu mmoja anayeshikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kulawiti watoto 24 kwa kipindi cha miaka 3.
Mimi sijui kwamba walitishiwa, sio mimi nilipopata tu hilo na kunithibitishia mama ni kweli sisi tunaingiliwa, niliwapeleka moja kwa moja dawati.
Sababu alikuwa anatoroka, tulishawahi mkatalia sababu alikuwa anarudi nyuma kimasomo.
Tunacheza hapo nje akawa anatuita. Ndio tukiwa tunaenda kule chini anatupa game ndio anatufanyia hiko kitendo.
Inaonekana kuna dalili za kubariki hiki kitendo. Na wale wazazi ambao hawajatoa ushirikiano wale, nipe listi yao.
Makusudi ukaacha kutoa nani ushahidi, sheria inasema utahukumiwa kifungo sawa na yule mhalifu.
Karibu sana mtazamaji, na asante kuchagua EATV kuwa kituo chako bora cha matangazo. Na kwa kuambia tu leo tuko katika mjadala tunaotizama zaidi malezi kwa watoto wetu. Hii ni baada ya wiki iliyopita tu kurusha habari ndani ya EATV saa 1 ikitokea kule Iringa, ikionyesha kuna bwana mmoja ambaye tayari anashikiliwa na jeshi la polisi kutuhumiwa kulawiti watoto 24 toka mwaka 2017. Kwetu sisi kama jamii tunatizama mzazi nafasi yake iko wapi kimalezi. Niko na Bwana Japhet Mkwizu, yeye analea watoto kutoka katika kituo cha watoto ambacho yeye anakiendesha, atatuambia, lakini pia ni baba na ni mlezi na yuko ndani ya jamii. Kwa hiyo haya maswala ya kulawiti, kubakwa watoto na kadha wa kadha, nafasi yetu kama wazazi iko wapi? Heri ya mwaka mpya.
Nawe pia heri ya mwaka mpya.
Ya, asante sana na karibu.
Nashukuru sana.
Karibu sana na kwa mada yetu ambayo tayari malezi, sisi nafasi ya wazazi kimalezi kudhibiti haya matukio ya namna hii kwa watoto tunafanyaje?
Ni kweli. Ningependa kuanza moja kwa moja kwa wazazi. Wazazi sisi wengi tumejisahau kidogo, na hii ni kutokana na msemo kwamba tuko busy. Hii mbaya sana kwa sababu mtoto kufanyiwa mambo haya ya ulawiti kwa muda mrefu au pengine ni karibu miaka 3 na pengine labda ni muda mrefu lakini hujui, na wengine pengine mpaka sasa hivi watoto wenu wanafanyiwa mambo ya ulawiti lakini mzazi hujui.
Miaka 3
Hii inasababishwa nini? Hii inasababishwa na wazazi wengi kuwa bize na wazazi kutokuwa karibu na watoto wao. Mzazi unaweza ukawa bize, lakini ni muhimu sana pia kuwa karibu na mwanao.
Hivi tunapozungumza ukaribu ni vipi?
Kwa
Yule mtoto yuko ndani ya nyumba,
tunapozungumzia ukaribu ni kwamba kwa kawaida mzazi angalau unapokuwa unatoka kazini au kama baba na mama wote mnafanya kazi, lakini ni vizuri zaidi kwamba muwai kwa ajili ya kuweza kukutana na watoto wenu. Mtoto anahitaji furaha ya baba na mama, lakini kama mzazi utakuwa unatoka kazini usiku na mkuta mtoto amelala, hapa katikati amehudumiwa tu na labda na mfanyakazi wa ndani, hiyo ni hatari sana kwa sababu kwa kawaida mtoto labda mwalimu anakaa na mtoto kuanzia labda asubuhi saa 1 mpaka saa 8 au mpaka saa 12, lakini baada ya pale baada labda ya saa 10 na kuendelea ni jukumu la mzazi kuhakikisha kwamba mtoto yuko wapi. Mzazi unamwachia mtoto, unampa uhuru kupitiliza mpaka mtoto anakuwa na muda wa kwenda kucheza sui magemu, mtoto kwenda kwenye vibanda vya video sui kuangalia sinema. Huu uhuru anaopata huyu mtoto anaupata wapi? Hii ni kwa sababu mzazi hauko karibu na mtoto. Na vile vile mtoto kwa nini hatoi taarifa kwako wewe mzazi kwamba mimi nafanyiwa mambo haya na haya?
kuna vitisho. Huyu jamaa alitoa vitisho, nitakuua au wote tutafungwa jela.
Ni sawa kabisa.
Alikuwa kisaikolojia kwa mtoto, unajua akifanyiwa, akiambiwa kwa level ya mtoto inakuwa ni kitisho.
Naweza nikakubaliana na hilo, lakini kama mtoto umemjengea misingi ya hii inayozungumzia ya kuwa ukaribu naye, kwamba mtoto mzazi unapokuwa mbali na mtoto ni pale ambapo yani uonani na mtoto wiki nzima.
Okay.
Sasa mtoto huyo anapofanyiwa mambo kama hayo na vitisho kama hivyo, akamueleze nani? Akamueleze binti wa kazi, wakati baba na mama ampo. Mwezi mzima baba hauonekani, mtoto hajui sura ya baba mwezi mzima.
Unapotea. Haya, mama ndiyo sawa, majukumu ni mengi, lakini bado upati muda wa kukaa na mtoto. Unajua mtoto ukiwa naye karibu, mtoto ni rahisi sana akakueleza mzazi, kwa sababu uko naye karibu. Ni rahisi sana akakwambia kwamba nimekutana na moja mbili tatu. Wewe hujaona watoto wanatoka shuleni wakikutana na hiki na hiki, lazima waje kusimulie.
Yeah.
Hata kama kulikuwa na wageni, alikuja mtu nyumbani, mtoto ukiwa naye karibu lazima akwambie tu kwamba mchana kulikuwa na huyu na huyu.
Alikuja fulani,
Yes. Kwa sababu lakini hii kukaa muda mrefu, wiki, wiki mbili, hujakutana na mtoto wako, hujajua ametoka wapi. Unajua iko hivi, familia nyingi zinapotea kwa sababu ya kutomwekea ratiba mtoto. Watoto wengi wanafanyiwa vitendo hivi viovu na mzazi kuto kujua. Hii yani, ukubali usikubali, ni kwa sababu mzazi uko mbali, hujamwekea ratiba huyu mtoto.
hakuna ratiba. Tuchukulie ratiba. Kuna ratiba ya kwenda shule.
Ndio.
Inapoisha ratiba kwenda shule, tunatakiwa tuweke ratiba za aina gani nyumbani?
Baada ya ratiba ya shule, mzazi unatakiwa umwekee ratiba mtoto, na hiyo sheria ambayo umemwekea mtoto ni jukumu la mzazi kuisimamia ile sheria. Mfanyakazi wa ndani hawezi kuisimamia ile sheria, kwa sababu wewe baba au mama ni rahisi kushirikiana mkaisimamia ile sheria kuhakikisha kwamba huyu mtoto anapotoka shuleni basi lazima afanye moja mbili tatu, labda afue nguo zake za shule. Baada ya kufua nguo zake za shule, mtoto anatakiwa labda apumzike, na baada ya kupumzika basi labda afanye homework zake za shuleni, na baada hapo kuna ratiba kadhaa kadhaa ambazo mtoto umemwekea ambazo zinamdhibiti huyu mtoto.
Afanye homework, kaoshe vyombo, akafanye hivi, akafanye hivi, kwenda kusali kuna madrasa
Yes, zinamdhibiti, au tuition kama kuna yeah. Lakini yes, vizuri, au mambo ya dini kama haya, yes.
na sehemu kanisani ya.
Sasa mtoto anapopata uhuru mkubwa sana wa kufanya chochote kile, akitoka shuleni mtoto hana ratiba, hana sheria nyumbani, yani ana uhuru kupitiliza, ndo inatokea hatua mtoto sasa anakwenda sehemu ambazo ni hatarishi na kwenda kufanyiwa mambo mabaya na mzazi hujui. Haya, huyu mtoto anaenda kwenye game kule. Haya, siku akikosa hela, yule mtu ambaye anasimamia yale mambo anamwambia okay, kama hamna hela basi ngoja mimi niwafanyie vitendo hivi ambavyo ni hatari kwa mtoto. Ndio vitendo kama vya ulawiti.
Yes, na umetueleza vizuri. Tukirudi sasa kwenye utatuzi ndani ya jamii, watoto 24 ni wengi kama ni kweli, na huyo mtu yuko ndani ya kijiji.
Yes. Ni kweli.
Unafikiri jamii kwa dakika moja tufanye nini ili kuzuia magemu yawe rasmi? Maana sijui kama hata alisajili tu labda biashara, labda kumonita wahusika kwa ujumla. Maoni yako?
Hapa ningeomba serikali kwa sababu hivi vibanda, yes, hivi vibanda hivi ambavyo vinakaa kwa ajili ya magemu watu na hapa hata hapa Dar es Salaam na mikoa mingine mingi kuna vibanda hivi viko vingi na watoto wengi sana wanakusanyika.
Vibandamiza tunaita. Wanakuwepo wadogo wadogo, kipita maeneo mengi tu wapo wadogo wadogo,
Wanakuwa wadogo wengi wanaenda, ule muda wanaotoa wapi? Sasa labda ningeiomba hii serikali za mtaa ziweze kushirikiana pamoja na wananchi kuhakikisha kwamba zinawatembelea au zinatembelea vibanda hivi kuhakikisha kwamba vinakamatwa wale wote ambao wanawahusisha watoto katika mambo ya michezo kama hii, basi wachukuliwe hatua.
wachukuliwe hatua. Mimi nikushukuru sana, umetoa mawazo mazuri sana, na ni bado sisi kwetu wazazi na mtazamaji ni tumeambiwa tuweke ratiba za watoto.
Nashukuru. Asante.
Bila ratiba tutawapoteza, ingawaji pia kuwa karibu ni swala la msingi sana. Tumeona watoto 24 wakilawitiwa na mtu mmoja kwa nyakati tofauti ndani ya miaka mitatu, kiukweli inaumiza. Basi tukiwa tunafunga mjadala huu, nikushukuru sana na asante, nikutakie tu usiku mwema. Naitwa Belinda Semtandi.